Ni diwani. Wakati mwingine wababa wanakuwa na mambo mengi, lakini sisi tunakuwepo ili tuweze kusaidia na mambo yaweze kwenda. Jukumu la kupambana na ukatili hatuwezi kuliachia serikali tu. Serikali ina mambo mengi. Kwa hiyo sisi tuna haki, tuna nia na tuna maamuzi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na ukatili katika eneo letu la Geita. Na hakika ingependeza na ingefurahisha siku moja ukatili wa kijinsia kuwa ndoto katika eneo letu la Geita. Hili litawezekana kama mimi, wewe, yule tutashirikiana pamoja kupambana na ukatili. Tuwaombe ndugu zetu waandishi wa habari, mnalo jukumu kubwa la kuelimisha jamii madhara ya ukatili. Ukatili unaharibu nguvu kazi. Ukatili unaumiza. Ukatili unafanya watoto wetu wakose haki ya kupata elimu, na hasa watoto wenye ulemavu. Tumekuwa na kasumba ya kuwaficha hawa watoto majumbani bila kukumbuka kabisa hawa ni watoto kama watoto wengine, wana haki zao za msingi, wana haki ya kuishi, wana haki ya kuendelezwa, wana haki ya kusoma, na tumeona wengi baadhi yao wamefanya vizuri. Tunaye balozi wetu kama sijakosea nchini Ujerumani, ni ndugu yetu mwenye ualbino Posi, lakini anafanya kazi kubwa kule. Tunao wengine wengi, maafisa ustawi, maafisa maendeleo, mahakimu, tuna kada zote zenye watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niwaombe kipindi hiki jamani, hebu turushe jicho kwa watoto wetu wenye ulemavu. Niwaombe walimu mlioko hapa, mmepewa jukumu kubwa na mnafanya kazi ya Mungu ya kuwalea watoto wetu wenye ulemavu mashuleni. Tuna shule yetu ya msingi Mbugani, mnafanya kazi kubwa, Mungu awabariki sana. Lakini na sisi tuungane nao katika kuwalea hawa watoto wetu. Shule yetu ya msingi ya Geita, mnafanya kazi nzuri, mmekuwa mkishirikiana na sisi vizuri. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wenye ulemavu wanapata haki zao za msingi. Kasamwa, mna kundi kubwa la watoto wenye ulemavu, mmekuwa mstari wa mbele kuwasaidia. Kwa hiyo ninaomba hizo jitihada zisikomee hapa. Kila atakayetoka hapa ikifika mwezi wa 12, tuambie basi umesaidiaje kupunguza ukatili katika eneo lako. Sisi NELICO peke yetu hatuwezi, serikali peke yetu hatuwezi, lazima tushirikiane kwa pamoja. Na hata wanasiasa pia wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa namna zote kupinga ukatili wa kijinsia. Tena kama kuna uwezekano kipindi cha uchaguzi tuwe tunauliza maswali, umepambanaje na ukatili na unaenda kutufanyia nini? Na hisi hiyo pia ingesaidia ili pia tutoe kura kwa watu watakaotusaidia kupambana na ukatili. Ndugu zangu, ubakaji ni kitu kibaya, ulawiti ni kitu kibaya. Laiti angefanyiwa mtoto wako kutoka tumboni, inaumiza. Inawezekana tukawa tunapata nguvu kwa sababu hawatendewi watoto wetu. Mimi niliyeshuhudia watoto waliyebakwa, watoto waliofanyiwa ukatili, ni changamoto kubwa kwa mtoto mwenyewe, kwa familia nzima. Ninawaomba jamani, muunge mkono jitihada za NELICO za kupambana na ukatili Geita. Tusaidie jeshi letu la polisi. Wako wachache, sisi tuko wengi, hawawezi wakaenda kila kona kunusa ukatili. Lakini sisi kama viongozi tusaidie pia wakati wa kutoa ushahidi wa matendo haya ya ukatili, tuwahamasishe wananchi waje watoe ushahidi. Tunacho kitengo cha msaada wa kisheria. Tunapata shida sana kusimamia kesi mpaka mwisho, kwa sababu hapo katikati unaona watu wanayeyuka tu. Mwanzoni walikuja wanalia, wanasikitika, wanafanya hivi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, wakati pia wa kutoa ushahidi tuwahamasishe wananchi watimize jukumu lao la kutoa ushahidi ili hizi kesi ziweze kuisha.
Nalalamika kwa niaba ya wahanga kwa sababu sisi tumejitolea kufa na kupona, tutafanya kazi vyovyote vile, tumekula kiapo hicho. Mtu anaripoti mtoto anafanyiwa ukatili na mzazi wake. Kwa mimi kama afisa wa polisi nakuwa ndio mzazi wa huyo mtoto. Ila sasa kinachokuja kutupa changamoto tena wakati wa kutafuta ushahidi. Ushahidi tena watu wanapotea, wanakimbia, hawatoi ushahidi kwa sababu wafanya ukatili wamekuwa ni tishio kubwa. Kwa kuwa wao pia wanasikia taarifa, wanasikia maelezo mbalimbali ambayo yanahusiana na kupinga ukatili.
Wanawatisha wanajamii kwamba ukitoa ushahidi, ukaenda ukatoa ushahidi kwamba mimi nimefanya hiki na hiki, kitakachokukuta ukubali kuhama au kufa, itakuwa ama zako ama zangu. Kwa hiyo wanajamii wanaogopa. Anasema ili niende nikatoe ushahidi, nipoteze maisha, niache wanangu, wakati aliyefanyiwa ukatili ni mtu wa familia fulani. Watu wanaacha kutoa ushahidi, kesi zingine zinaishia hewani kwa sababu ushahidi unakuwa haujakamilika. Labda cha kuombana sasa kwamba sisi ambao tumekutana hapa ni watu wenye uelewa. Linalomkuta mtoto wa mwenzio lichukulie kama la kwako, ili uweze kulishughulikia kwa karibu. Si ndio hivyo jamani? Kitu ukikivaa kama wewe lazima utakuwa na uchungu nacho. Kitu ambacho mtoto wa mwenzio amefanyiwa, chukulia angefanyiwa mtoto wako. Mtoto amechomwa mikono, mtoto ameunguzwa sehemu za siri. Yaani ni vitu vya ajabu vinavyoumiza. Kwa hiyo ukilivaa wewe kwamba huyu aliyefanyiwa hili swala angekuwa mtoto wangu ningeacha, nafikiri utafuatilia kwa karibu na itatusaidia kupunguza mambo ya ukatili. Na sasa hivi vitu vya ukatili vikitokea, jamani, tunajitahidi kufanya kwa haraka ili hatua zichukuliwe na watu wengine wajifunze.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.